Assalamu alaikum, naitwa Saidi, karibu katika chaneli yetu ya Jifunze Kodi kwa Kiswahili. Leo tutajifunza matumizi au kazi za comment. Kumbuka katika video iliyotangulia tulijifunza comment. Tuliangalia maana ya comment, tukaangalia jinsi ya kuandika comment na pia tulijifunza aina za comments. Katika video ya leo tutakwenda kujifunza kazi za comments. Kazi ya mwanzo ya comments ambayo leo tutaanza kuielezea ni sections labeling. Section labeling ni nini? Tunaposema section labeling maana yake ni hivi: unapotengeneza website au system, kodi zinazotumika kutengenezea website hiyo au system hiyo zinakuwa ni nyingi sana. Tupo pamoja? Jambo ambalo kama zitaachwa tu vile vile bila ya kuwekewa kitu chochote kama ni alama, kodi hizo zinaweza kukuchanganya wakati ukitaka kurekebisha era au tatizo lililojitokeza. Kwa sababu hiyo basi, comments hutumika kama ni alama katika section. Tukisema section labeling ni yale maandishi ambayo yanaandikwa katika kila partition fulani ya kodi. Kwa mfano header, body, sidebar na footer ukaandika. Mfano angalia hapa, nimeandika mimi katika kodi zangu hizi hapa mwanzo wa header, halafu chini nikaandika mwisho wa header. Kwa hiyo yoyote ambaye atakuja kufungua kodi hizi moja kwa moja atajua header imeanza wapi na imeishia wapi. Kwa sababu gani? Tumelabel au tumeweka maandishi ya kufahamisha kwamba section hii ni kitu gani. Halikadhalika chini hapa tumeandika mwanzo wa baa ya juu, manake top bar. Kwa hiyo yoyote ambaye anahusika na mambo haya kodi akiingia tu atajua hapa pameashiriwa nini. Hiyo ni kazi ya mwanzo ya comments. Kazi ya pili kwa leo ya comments tutakayoizungumza ni kuzima kodi, au kwa Kiingereza tunasema kudisable, kuzifanya kodi ziwe hazifanyi kazi. Sisi tunafahamiana? Kwa mfano, umetengeneza website yako, ndani yake kuna kodi, ikatokea kodi hizo wewe huzihitaji, lakini huenda ukaja kuzihitaji kwa kazi nyingine ambazo utazifanya baadaye. Sasa badala ya kuzifuta unazizima au unazidisable, zinakuwa hazifanyi kazi. Ukizihitaji baadaye unazichukua na kuweza kufanyia kazi yako. Kwa mfano tuangalie hapa, mimi sitaki hii sehemu ya header, nataka niiondoshe isioneke. Kwanza twende tukarani tuone kunatokea nini. Tukirani hii, angalie inapokuja. Hiyo hapo inakuja jifunze HTML kwa Kiswahili. Sasa hii sehemu yote mimi ya juu yenye rangi ya kijani sihitaji, mfano tu moja kwa moja mimi naenda katika kodi zangu, naenda kuzima hiyo sehemu ambayo mimi sihitaji, ni hapa. Kwa hiyo mimi nitakati hii hapa, takati tu manake nitaiondosha. Chini ya hii nitakuja kufunga kwa moja mbili dashi zatu nafunga hivi. Si tumefahamiana? Sasa twende kule katika ukurasa wa website tuka refresh, je, zipo? Tukirefresh hii sehemu moja kwa moja zimeondoka. Maana yake kodi nimezizima, Hazikutumika, sikuzihitaji kuzitumia, lakini pia sikuzifuta. Kwa hiyo hiyo ni katika kazi nyingine ya comments. Kazi za comments ni nyingi, lakini muhimu zaidi ni hizo, na wewe utajaribu kufanya mazoezi kuona jinsi gani utaweza kuzitumia. Asante sana, tukutane katika video iliyofuata, na kusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Asante sana, bye